Yes, Mshambenga 911 tena nikiwa na mshikaji fulani hivi, huwa anapenda kutumia mafalsafa sana. Sasa leo sijui kama wanafalsafa wawili wamekutanana ama ni aje, ila hatuna shindano la wanafalsafa leo. Kitu ni kimoja tu, tuna sakata moja za mbili tunazoongelea leo, dakika kadhaa tu, so chini ya 6 5 hivi itanitosha sana. Alafu ni kitu kimoja, kama ulikuwa bado huja like, comment, share, alafu pia kuna wewe ambao huja subscribe, acha ujinga wewe, unapita na kazi za mahome. Yaani aje?
Safi.
Kama ulaya. Maisha yanaenda.
Murua kabisa.
Mbasha.
Mambo yako bulbul.
Bulbul chacha.
Yaani mambo ni bul.
Anyway, twende directly kwenye point, tusiwe na nderere nyingi. Kuna sakata moja lilipostiwa na mshikaji wangu, sijui tuliongelea au tuliache au unaonaje wewe?
Ni upande wako unajifeel je?
Okay. Kuna contact aliposti Msakatonge _255 akasema kuna mtoto wa mtu umempa ujauzito mzee.
Na kwanza mimi silijui na siyatambua hayo mnayoongelea pia.
Lakini inasadikika alithibitisha yule bidada.
Inasadikika na alithibitisha yeye, kwani mimi nimethibitisha hilo?
Ndio maana mimi nimekutafuta wewe.
Kwamba mimi in short yule dada ndo my first time kumuona, na kama kuna contact nyingine amepata yeye upande wa kupanda ujauzito, yeye inamhusu yeye.
Au ni masnitch wanapanga kutuharibia ndoa yako mzee?
Sijui, na hawezi kuniharibia ndoa yangu, anapenda kuharibu skendo zao wenyewe. Maybe.
Okay. Twende kwenye point namba 2. Nilimwambia ndugu mtazamaji pale kwamba hatutochukua muda sana. Tumuongelee Rocky Nation. Imeonekana status nyingi sana na pongezi nyingi sana, post nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii mkimpongeza na kusema welcome Rocky Nation. Hii unaweza ukatuambieje hapa?
Yeah, welcome kabisa, amepostiwa na kila mmoja ambaye mwanamemba wa K-Boys wakimtakia welcome. Nadhani ishara ya kusema japo ni lafuzi za watu wengine wanaongea wale kimombo, lakini nikisema welcome kila mmoja anaelewa, inakuwa ni kama karibu, tunamkaribisha kwenye kundi letu K-Boys. Basi hivyo.
Okay, hapo awali mshikaji alikuwa Midoshi na skendo nyingi sana, sakata nyingi sana zilikuwepo kule. Tutaingia huko baadaye, lakini ilikuwaje mpaka mkam approach akawa amefikia hatua ya kukubali kuwa mtu wa Keyboys Music? Na awali mlisema kwamba Keyboys Music haipo, sijui nyie mnasemaje?
Awali tulisema ipo, una huo uhakika.
Ya, kwenye moja ya contact zako ulisema kwamba tunajitegemea sasa hivi kila mtu binafsi.
Nilisema inatokana na isiyofahamika. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa na details za kusema kwamba K-Boys haipo au ipo, maana ilitokana na bosi mwenyewe ameridhiaje au amefanyaje upande wake mfano. Mimi siwezi nikawa na maamuzi kwamba oya K-Boys ipo. Hapana, K-Boys ni ya Driven Driven, sio ya kwangu hata. Yeah, maybe yeye akiamua tu ya wewe chomoka wewe nini, na yeye ndo anaratibu kila kitu. And that's why tumesema welcome to mwanangu Rocky Nation, sio mrefu, maybe ni kama mrefu wa kuongea mambo mengine unajua. So hatutakiwi kuongea, lakini kitu ambacho ni kikubwa wa very soon tu ni ngoma ya Rocky Nation ambayo atafanya K-Boys, japo mtamisi Special Boy, lakini naye ni mwanamemba wa K-Boys Music.
Why tutamisi jamaa special?
Yupo sehemu majukumu mengine haijalishi kikazi, lakini yupo sehemu ambayo ni mbali hapa.
Okay. Imeonekana kama vile ni usajili mpya, na mbali na usajili mpya, mbinu gani mlitumia zaidi sana kumshawishi mshikaji? Maana mlionekana naye sana siku za nyuma hapa, bodaboda sana, misele sana, au ndio ilikuwa propaganda zenyewe?
Ukisema kumsajili msanii inakuwa I make sense, maana ni line ndio inayosajiliwa na simu, lakini msanii hatujamsajili pia bado yani ni kama tu tumemuunga tu kwenye kundi letu basi hivyo, yani hatujamsajili mtu na hakuna mbinu yoyote iliyotumika tofauti tu na discussion ambayo ilikuwepo. Ni I don't know what, haijana ugumu, haijana urahisi wote ule, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajielewa by the way. Anaweza kaa na maamuzi yake, maybe akiona yes, hapa nikienda nitafanya, hapa nisipoenda vipi hivyo, yani inatokana na maoni yake mwenyewe yapoje na kazi zake binafsi.
Okay, kuna moja ya sehemu nimepita kwenye hashtag kubwa sana za Team Midoshi, nisiwafiche, niwasanue kabisa. Wameweka picha ya mzee mzima pale, wakawa wanasema ebane, tumekulea, tumekukuza, mambo kama stuff like that. Imekuwaje sasa hivi umekuwa ukitapatapa, mara upo huku upo huku, wewe kwako unaipokeaje? Sasa wewe unaichukuliaje?
Kama vile kiongozi, niseme kama kiongozi ambaye upo Kboys Music.
No, I say wakiposti hivyo waloposti sijui, japo Midoshi mimi sijawahi kupata contact zao in short, yani sionagi mambo yao na wenyewe watu wa Midoshi, na kama wanasema tu kwamba wameposti vile kuhusu mambo yangu mimi binafsi, na maana mambo yangu wanayaona. So big shout out kwao, wazidi kushine eyes kwa sababu yanayokuja ni ya moto. Mimi siwezi nikadiscuss mengi, sipo hapa kumuongelea mtu yote. Waloposti ni Midoshi, mnaweza mkaenda kuuliza wao kiini chao wao kusema vile. Maana wao mambo yao waliopitia kule na Roc Nation hayo hayanihusu. Yanachonihusu hapa ni kazi tu zimeendaje, basi hivyo tu yani.
Good. Katika pitika pitika tena zingine nilizokuwa nikidondoka huko chini, inasadikika kwamba si mkataba rasmi ambao mmedondoka na mshikaji. Imekuwaje hilo? Tunaweza tukafahamu hapo kiundani, aidha kwa kupapasa papasa. Ni mkataba ama ni kishikaji tu?
Mkataba hapa kwetu mara nyingi hata uweke mkataba unaweza ukaja kuona au make sense wala ufanye kazi kwa sababu kuna maamuzi mkononi, na hata huo mkataba ukivunjwa haujui ni wapi unaweza ukaripoti. Tachukua mfano wa Uber, walisema tu kwamba ana mkataba James Reka, lakini bila mkataba bila nini chochote hivi sasa hivi kwa True Music na hakuna kinachoendelea. Kule ni mfano wa kuigwa pia, japo kwetu sio kishikaji ukiongelea hivyo, kwetu ni kikazi. So ukiongelea kishikaji hatujakuelewa in short yani.
Okay, tuachane na hayo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, niko na mzee mzima Yellow B, Yellow Papa. Sijui ni papa la maji ama ni papa wa Roma. Anyway, utajaza mwenyewe huko. Naam, leo kidogo nitampa, sijui nimpe challenge, lakini anyway, wacha nimpe ili hapa ambalo uliniwasilishia inbox kwangu kwamba anawazungumziaje wale watu ambao wanasema yeye kujifananisha kama baba. Hii anaweza katafsiri vipi? Na sijui wewe umemtafsiri vipi, lakini nataka nijue yeye kutoka kwake yeye anajisikiaje kuwa anapata watu ambao wanamuita baba. Yaani kuonekana anaigiza kwenye ile sanaa, anaweza akatuambieje eti bro?
Da, kwanza hiyo ni swali nzuri kwa sababu imenitokea baadhi ya changamoto siku za hapo awali, na naelewa back in the days jamaa fulani Nyagomana aliwahi kusema tu kwamba sisi tunaoigiza kama baba msanii kama msanii. Nikija kuangalia nyimbo za Harmonize baadhi amefanya kama baba, yeah, akiwaelewesha naye ni vipi ni vipi kwa cha ajabu jamaa ni ya mitego kaweka ndevu na yeye. Haya, yes, kadai tu kwamba ndo nini sisi wanaoigiza kama faza tuna matatizo. Basi awe msanii mkubwa kama na Mitego ili nimfuate na yeye miondoko yake na yeye mwenyewe anavyotaka mimi. Maana mimi sio tu kwamba anafanya tu kibaba, maana hata nilivyo nafanya, haijalishi ni whatever what mimi nafanya. Yeah.
Lakini yeye kasema yeye kama yeye anapenda sana hashtag kwamba yeye ni mkubwa.
Basi acheze kama yeye. Yeye ni mkubwa vipi?
Mkubwa kwa kwamba yeye ndo tuseme kasisi aiza ambaye alianzisha miziki mingi sana ya show kusikika kambini.
Inawezekana na isiwezekane upande mwingine. Mimi kwangu sijui kama ni yeye au sio yeye, kwa sababu walosafisha njia toka kipindi kile ni brother fulani wakina Diki, nadhani mliwaona People Strike wamehasu sana, kina Dorei, wakina Stone Wiz. Wale walikuwa akifanya mziki wanaonekana hawana akili sawa, bangi zingi sijui na nini, wanaonekana kabisa mtoto amevurugwa. Lakini hata kipindi alichokuja kufanya yeye alikuta njia tayari ishakuwa tayari, kwa ukifanya watu wanaanza kuchukulia poa. Maybe sasa hapo siwezi nikaa la kucomment zaidi ya hilo. Maybe anaona yeye ukubwa wake yeye mwenyewe. Unajua ukubwa unatokana na wewe mwenyewe unavyojiona. Mimi siwezi nikajiona mkubwa bro, bali watu wazungumzie kwao. Kwa watu wakizungumza ndio unaweza ukapata mambo mengine ya kuongea, lakini hauja subiri ongelewe hivyo ndio labda.
Au yote tuseme kazi inaongea.
Ya kazi inaongea.
Aiza tulingishiane
Hapana, sio kulingishana, hatuko hapo kuvimbiana.
YouTube.
YouTube so it hamna, bora platform zipo nyingi sana, lakini aache kazi seme.
Okay. Watu wanataka niseme, watu wanataka niseme, sema track fulani hivi ilivyofanya vizuri sana, ikapigiwa remix nyingi sana, lakini pia imeweza kufanyiziwa challenge nyingi sana. Imekuwaje ukafanya kazi na bimdada wa Kirui? Hii ilikuwaje? Contact zenu ilikuwaje?
Na mimi nimemwomba jamaa Beberu ruksa kufanya kazi ile, maana mimi bila kufanya kazi na mtu namuomba kiongozi wake by the way.
Ya kiongozi wake kipindi cha huko Buja, nikawa nimwisho ya mwana yule si mwana, nikawa nimemDM inbox. Mwambia ya mwana, kwanza nimempigia hadi simu kabisa. Mbio ya mwana mimi ni maana nilikuwepo na wazo kufanya hivyo. Nikaja kuona yule mdada nikimweka chini anaweza. That's why nikamDM, niombe kwamba mbona nina mpango huu na huu, na wakamwambia oya, kama wewe ongea naye tu mkielewana basi fanyeni. Nikawa nimefanya naye, lakini nasikia kuna skendo eti kama mimi nilikuwa nataka kumweka kwenye kundi yangu. Hapana. Yule ni mtu ambaye alikuwa kwenye kundi na mimi nimemkuta kwenye kundi, kwa siwezi kawa na ule utaratibu maybe wa kuvuruga kundi ya watu kisa mimi nimependa jambo fulani, na haiwezi katokea hivyo kwangu mimi kufanya kwa Beberu.
Okay. Kwa nini track ile usingemuhusisha Edwin pale kati?
Mimi niliangalia mithili Edwin hawezi uoni. Edwin hawezi uoni sana, japo anaonekana ni tofauti na uuni mwenyewe niliotaka kwenye video. Nilitaka kwenye video mtu ambaye anaweza akavaa short pants, vitu kama hivyo. Yaani vitu tu vya shosho ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa nimevifikiria kwenye akili yangu. Uuni mwingi, kuimba kibabe, yani na kuonyesha tu mtu ni unaona nyimbo yenyewe ya Bebe na ilivyo, yani ni uuni mwingi sana. Ule mwanadada ameua.
Yeah, ni kweli.
Yeah, ni kitu ambacho nime appreciate na nilivyoangalia kwake niliona picha hiyo na that's why nikamDM na kumwambia.
Kwa tutarajia kwamba tuna rapa mpya sasa hivi wa kike.
Hapana, yule ni mwimbaji tu wa kule nani.
Lakini umempigisha rap mle.
Yani msanii si ni mchezaji, kila namba lazima ucheze. Kama mimi hapo tofauti tu kipa, lakini kila namba unachukua unacheza.
Ninampa challenge 1 2 3. Kwenye moja ya interview zako ulionekana ukisema kwamba wafurahishe wa nyumbani ili wa mbali wasogee. Hii imetokea pia hata kwa Harmonize, tumeona amepoteza kiwango cha kimataifa, lakini tusiongelee wale kwanza, tuachane nao. Wewe kauli ulikuwa na maana gani? Hili ni swali langu la kwanza kwenye challenge yetu.
Yeah, swali langu ilikuwepo kabisa, naongea kwa fusuli, naongea kwa fasaha, naongea kwa chata na kwama kwa vijana wanielewe. Maana huwezi ukakimbia bongo huku wakati kwenu ndo uongo kwanza bado unaofanya. Kwa kuona kitu ambacho unaweza kukifanya ili wafurahishe wale wakati umefeli kuwafurahisha tu nyumbani. Yeah, ndio nitaka kumaanisha hivyo. Huwezi ukaenda kukimbilia mbali ukataka kuwafurahisha wale huko nyumbani bado analega. So deal na hiyo japo ni loko, ila fanya kama hivyo tu, analogi na mambo mengine ya kidijitali utayakuta mbele. Nyumbani ndo patakuruhusu unaweza ukaenda.
Una maana kwamba familia ndio kuna upendo, si ndio?
So upendo familia, nimesema walio karibu so familia. Maana familia wengine wapo iwe, wengine wapo wapi kwa majirani kwanza. Washikaji zako na watu wengine wengi tu mbona.
Okay. Swali namba 2 la kiuni sana hili. Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, kwa sababu mimi ni mbea. Tuambie kitu kimoja. Shemeji ilikosti mali ya shilingi ngapi pale?
Hayo sasa sijawahi kumuona aliyeweka public mambo yake kama hayo.
Tunajua kuna mshikaji ana watatu.
Ni yeye huyo.
Na wewe vipi sasa hapo? Ulimtolea shemeji shilingi ngapi?
Yeye kawaambia amewatolea shilingi ngapi?
Sasa si bebero.
Sasa nani yeye ni Beberu. Sasa mkamuulizeni yeye Beberu kwanza, maana yeye ndo ana watatu, maana yeye ana advantage tayari. Mimi nina mmoja tu. Mnaanza kuja kuniulizia mahali. Jumapili si mtaniulizia hadi nini, ndio itakuwa hivyo. Nende mDM yeye kula bana wengi mkamuulize basi mambo ni shwari. Kwa unaponiuliza yangu niulize yangu bro, sipo hapa kumuongelea mtu mwingine.
Anyway, na wewe nimekuuliza ya kwako shilingi ngapi?
Si inatokana na ishofahamu kabisa.
Anyway, tusiingie sana in deeply na kuzama boxi sana kule, maana vitu vingine vya nje ya chaki. Anyway, unamwambia nini Nyambi?
Nyambe.
Maana mshikaji mliwahi kutoleana povu nyingi sana. Kwa hiyo unamwambia nini pale kati?
Sina la kumwambia Nyambe, by the way, muziki ni muziki tu, kazi ni ile ile, kazi ni yetu moja ko. Big up, big shout up to you. Brush up your socks, brush your mind, pull up everything you know. Usiwe kama jambo, so keep on on your job. Usijali mambo mengine, maneno nini, skendo vyote weka mbali. Ya, unajua ni wengi tu watamkebei, watafanya nini, lakini yeye afanye kazi kwa sababu hatuna ubaya, hatuna hila, hatuna nongo na ubaya. Shida yetu ni kazi, kwa kazi iendelee.
Okay. La kizushi lingine hapa chap chap, msanii gani unamkubali kambini? Tofauti na wewe kwanza. Kujikubali wewe mwenyewe tuache huko, unamkubali nani?
Msanii mwingine ambaye namkubali, nakubali Special na Rock Nation.
Special Recognition. Nimesema tuachane na hao, yani ile familia yako ya Kboys Music, nje na Kboys Music.
Nje na Kboys Music ndio vipi? Labda nikasema Diamond.
Mimi sitaki kujua, lakini tunataka tujue wale pale walioko pale ndio wanataka wajue wale. Si unataka kusema, watu wanataka useme. Sasa leo niambie.
Kwa sasa
Tuongelee Nyaru Flavor. Mimi sitaki tuongelee Bongo.
poa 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 poa
Tuongelee Nyaru Flavor. Unawakubali nani na nani?
poa. Sasa kwa sasa sijamkubali mtu yoyote tofauti na hao Special na nani na Rock Nation, na Rock Nation.
Na Nyambi. Na Nyambi.
Huo ndo namtaja na Rock Nation.
Wewe si umesema hapo.
Nilisema nyaa, kwa nikisema nyaa nyazo nini ya, kwa hapo una Special na Rock Nation.
Okay.
Tofauti hapo wengine wafanye kazi tu, wakifanya vyema nitawakubali pia.
Madirector wawili unaowakubali kwa kuvalia kofia.
My director namkubali mdogo wangu hapa ambaye ni Sebastian.
Huwezi kutupa chambali.
Sasa kizuri kula na ndugu yako. Ya, hiyo ni lafuzi alofanya, yani alianzaga kuonesha hivyo ni kina Yesu. Sasa mimi nani nikose kwenda huko.
Okay, la neno la mwisho kwa wale jamaa pale wanaokuangalia.
Kboys Music ina track ina coming up, sijui anasemaje, lakini Kboys Music ina ngoma mpya ambayo itachaja Imosi hapa na saa 3 usiku. Shani Airs ndo itakuwepo kazi ya kwanza ambayo Rock Nation anafanya Kboys, kwa muangalie unyama wake.
Yo, nilikuwa na mzee mwanafalsafa mgumu wa lugha lakini mgumu wa lafuzi anayeongea Kiswahili kwa lugha fasaha. Sijui kwa lugha fasaha, sijui nimepatia. Anyway, anaongea Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Lakini pia alikuwa na mwanafalsafa huko huko, mwanafalsafa he gigi hahe, yani Kiswahili kinang'onga heha, nyama ya tembo. Niko hapa Mshambenga 911 nikiwakilisha nyuma ya kamera alikuwa mzee mzima cha upole, lakini pia editor mzima, final editor uwaga ni nani unajua? _255 Mwana Mboka. Shout out kwako big brother, lakini pia CEO in charge anahusika na mambo yote Laksha Badi, asante sana kwa ujio wako mzuri mzee. Asante pia kwa waliotufanikisha kuwepo mahali hapo. Unajua na kina nani, wazamini wanene sana, siwezi kuwataja. Hashtag nene. Macho yako yawepo Jumamosi, track mpya inaachiwa. Alafu na mimi nakwambia kitu kimoja. Ukitaka watu wasiseme basi fanya ya kwako, lakini pia binadamu useme, usiseme, utake, usitake, watasema tu. Naitwa Mshambenga 911.